Kwa majina naitwa Miriam Maondo, mwanakisomo wa hapa Esunza. Niliingia mahali hapa kuanza masomo yangu mwezi wa 7 mwaka uliopita, na ilikuwa hali ngumu ambayo ilinifanya nikarudie katika masomo yangu. Ni kwa sababu hakuna ofisi ama kazi ambayo utapata bila certificate ya form 4. Kwa hivyo nikaonelea kwamba nikaweze kurejelea masomo yangu ili nikaweze kuhitimu katika maisha yangu. Na nimepitia katika mambo mengi katika hali hii ya masomo. Kwa sababu mimi ni mzazi, pia niko na watoto wanafaa wasome, pia mimi nimeingia kusoma. Changamoto ya fedha pia ni ngumu. Wakati nilipokuwa mzazi nilikuwa watu pengine shule zinataka watu wa apply kazi fulani, na ninapo apply nikipeleka hiyo certificate ya class 8 wanakataa, wanasema kwamba wanataka hiyo certificate ya form 4. Jambo hilo likanikera sana na likabidi nikaweze kuingia shule na kusoma.
Kwa majina naitwa Samuel Wanyonyi Wanyama, mwanafunzi wa Esunza Adult Education. Niko tayari kufanya mtihani kwa mwaka huu wa KCSE. Tangu nilipojiunga na masomo haya, kuna changamoto mbalimbali ambazo tumepitia ama nimepitia kivyangu, hasa sana mambo na mapato kiasi, na pia mahali penye tuko hapa hatuna tu mahali maalum penye tunasomea, ambapo pia tulikuwa tunatamani kama ni vizuri serikali iangalie kwa hiyo maneno wakati wana allocate pesa ya budget, watutengeko mahali hapa kwetu Emuhaya, tupateko mahali penye tunasomea, ili hata sasa mtihani vile tunaenda kufanya tusiende huko Emuhaya nini Mbale, sababu hata watu wengine kufika Mbale ni shida. Huko mbali penye tutaenda kukaa muda hiyo yote mwezi mzima, wengine hata hatuna fedha. Hizo ndio changamoto zenye tumeona kwa hii masomo, na tunaomba serikali ikaweze kutusaidia kupitia kwa idara ya elimu. Sababu ambayo ilifanya nikatafuta masomo, mimi mwenyewe nilitamani kusoma before, lakini sasa mapato ndio ilileta shida. Na sasa wakati ilileta shida, nikawa katika hali ya kuhustle na niko kwa ndoa. Na katika hiyo hali najaribu kusimama hata na waheshimiwa wetu wenye wanatuongoza hawa, lakini wakishapita, ukitaka kusaidiwa wanasema letako karatasi ya form 4. Sasa hii karatasi ya form 4 imeniletea shida na ndiyo imefanya mimi mpaka sasa nimerudi kwa darasa.
Sijaogopa kuangalia ati miaka yangu ni ngapi, maana najua masomo itanifikisha mbali, na masomo hakika haina miaka kamwe. Si changamoto yenye nilipitia ikafanya nikarudi darasani. Nilipoingia ndoa nilipata maisha ni ngumu, unataka mwenyewe utafute vile watoto watakula, watasoma. Nikabidi nirudi darasani na nimeweka bidii na imani naenda kupita na nitakuwa kielelezo kwa mama wengine wa Kenya.
Jina ni Praxidis Nabwile. Changamoto ambayo ilifanya mi nikaacha shuleni, babangu hakukuwa na finance ambayo angenipelekea kwa shule. Tulikuwa kwa nyumba yetu watoto 10, ni papa naye hakuwa na uwezo ya kulipia watoto wote shule. Na huku nyuma mwaka wa 1992 to 1995, kama mzazi hana pesa ya kukatia uniform ama ya kupelekea shuleni, registration fee ilikuwa shida watoto kupata kwa shule, na sisi baba alishughulikia tu akakulipia school fees ya standard 8, nikawa na barua ya standard 8. Nikawa sasa hana namna ambayo anaweza nipeleka kwa shule ya pili. Na mimi kweli wenzangu ambao tulifanya nao shuleni walijoin form 1. Mimi nikakaa nyumbani karibu 5 6 months. Wenzangu wanaenda shule, mimi nimekaa kwetu. Nikaamua nikasema, papa, sasa mimi ni heri nifanye. Nilijiamulia kuoleka, nikafikiria kuoleka tuko na raha, kumbe kuoleka nayo ni shida. Naweza kuwa niko tu hapa kwangu napikiwa simu, nikiitwa simu uko na barua, mimi sina barua. Ndio nimeamua ya kuwa nirudi shuleni nisome masomo ya adult school. Niko Esunza Adult School. Na hayo Esunza tuko na changamoto. Changamoto yetu ni hii. Mambo ya kufanya practical tuko na shida. Tumeenda Esunza Secondary school hatukupata chemical ya bio, hatukupata chemical ya chemist, tukawa na changamoto. Mwalimu Sami akatuchukua tukaenda mpaka wapi? Ebunangwe. Tulipofika Ebunangwe, mimi nashukuru huyo mwalimu, kazi nzuri ambayo ametufanya, tumepatako practical ya lab. Alitupeleka lab juu kwa hii shule yetu ya adult hatuna laboratory ya kufanyia chemicals ya chem na bio. Na ndio sababu tunazunguka kila mahali, tunaenda kukutana na wenzetu esi huyu, tunakuwa watu wa adult school, tunafunzwa huko na walimu wanatoka huko wanatufunza jinsi ambao tunaweza elimika. Serikali tunaomba mtusaidie tupate lab ya adults, angalau tusomee mahali pamoja na tuwe wanafunzi wa mtu mmoja. Vile tulianza masomo yetu kwa miaka hii mbili, tuko na 100% tunaenda kupata C or C plus, na hatuta msituache, tuko tu na nyinyi serikali, mtupee shule ya adult, tuwe mahali pamoja, tuwe na lab zetu, ili mkitusaidia na wenzetu ambao walituona tukisoma watakuwa pamoja na sisi, kwa sababu wataona shule iko mahali pamoja.